Kama unavyosema kuna mahindi yapo katika ofisi za serikali za mtaa, lakini ukifuatilia kwa karibu zaidi hayajaanzia hapa katika tarafa ya Mjini. Mahindi hayo yametolewa na serikali ambayo kwa ghala la taifa NFRA, na kama mnavyofahamu kwa upande huu wa kanda ya Ziwa ghala kuu la NFRA liko katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa hivyo, kwa sababu wananchi wa Shinyanga nao ni wananchi wa Tanzania, na kama mnavyofahamu mmeweza kusikia kuna malalamiko ya mfumuko wa bei katika vyakula, lakini pia mnaona hali ya mabadiliko ya tabia nchi pia yameathiri swala zima la kilimo. Kwa hiyo kukabiliana na mfumuko wa bei, serikali ikaona sasa kuwapunguzia wananchi wake makali ya maisha, kwa sababu mahindi yao ukienda katika masoko yetu ambayo bei ya soko inaanzia 1200 mpaka 1500, lakini kupitia mahindi yao ambayo yametolewa na serikali yanauzwa kwa kilo moja shilingi 850. Kwa hiyo utaona tofauti kutoka 1500 mpaka 850 au kutoka 1200 mpaka 850. Na kama nilivyotangulia kuzungumza, tarafa ya Mjini nafikiri ndio imekuwa ya mwisho. Tulianza na Old Shinyanga, walipelekewa tani 30 kwa bei hiyo hiyo ya 850 kwa kilo, wakaenda tarafa nyingine Ibadakuli, sasa hivi wako tarafa ya Mjini. Na tarafa ya Mjini kama mnavyofahamu ina kata nyingi ukilinganisha na tarafa za pembezoni. Kwa kuanzia wao walianza jana. Wameanza na tani 30 zile zile, lakini kwa sababu uhitaji ni mkubwa, nina imani kabisa itakuwa ni zaidi ya tani 30. Lakini nijibu swali lako la jumla kwamba lengo ni nini? Lengo ni kwanza, lengo ni sijui nitumie Kiswahili gani? Ni kuweka msawazo wa bei. Yaani unapoingiza mahindi yale kwa bei ya serikali, kuna wafanyabiashara wao walikuwa wanauza 1500, na ndio maana unaona wengine sasa wanashuka wanakuja mpaka 1200. Kwa hivyo ule mfumuko wa bei automatically unakuwa unafanyaje? Unashuka, lakini kwa upande mwingine unawapunguzia wananchi ukali wa maisha.
Labda tufahamu zaidi yanagawiwa kwa kuzingatia vigezo gani kwa wananchi, au ni mtu yeyote atakayehitaji kununua?
Vigezo kwa wananchi, na ndio maana ukifika pale kuna watendaji wa mitaa, na ndio maana tumepeleka pia serikali za nini?
Mm.
Za mitaa. Kupeleka serikali za mitaa kwamba mtendaji wa mtaa kama sababu hapa ni mjini, na mwenyekiti wa mtaa anawatambua watu wake na hali zake, lakini hatujasema fulani asipewe, fulani apewe. Lengo ni kuwapunguzia ukali wa maisha wananchi, lakini pia lengo kuu kama ulivyosema tunatumia vigezo gani? Kuna wananchi tunatofautiana uwezo. Kwa hiyo tunawaangalia zaidi wale ambao tunaona kabisa hawawezi kukompiti na bei iliyoko sokoni ili waweze kupewa kipaumbele zaidi. Na ndio maana ukienda sasa hivi pale site utamkuta mtendaji wa mtaa ambaye yeye anawafahamu wananchi wake. Lakini kusema kwamba tunampa mtu kwa kigezo kipi? Kigezo cha kwanza kuwa mwananchi wa Tanzania, mkazi wa Shinyanga.
Na vipi ikitokea changamoto ya viongozi hawa ambao wanasimamia huo utaratibu uliotolewa na serikali wasifuate, labda wakauza kwa bei ya juu, wito wako ni upi sasa kwa kuhakikisha basi wanazingatia taratibu zote za maelekezo ya serikali?
Kwanza nina imani kabisa hakuna kiongozi ambaye anaweza akakiuka maelekezo ya serikali, kwa sababu hii ni bei elekezi. Na ndio maana ukifuatilia sisi tuko jirani na ghala, bei yetu inakuwa hiyo 850, na baadhi ya maeneo ilienda mpaka 890 ukifuatilia mikoa ya jirani. Kwa hiyo ni maelekezo kwamba bei isizidi 900. Umeelewa sawa sawa? Na ndio maana sasa kutokana na sisi kutoka ghala mpaka eneo ambapo mahindi yanakwenda, maelekezo ni hiyo bei isizidi 850. Na ikiwezekana kupungua ipungue zaidi ya hapo, ila isizidi zaidi ya hapo. Kwa hiyo yoyote ambaye atajaribu, kiongozi ambaye sasa yeye ataamua kufanya biashara yake, hiyo ni biashara haramu tunasema, kwa sababu watumishi wa NFRA wapo, walishapewa maelekezo, na bahati nzuri mahindi yale yakabidhiwi kiongozi wa mtaa husika. Anakuwepo kiongozi wa mtaa husika kusimamia zoezi kwa upande wa wananchi wake, lakini anayeuza moja kwa moja ni mtumishi kutoka NFRA. Kwa hiyo ana maelekezo sahihi kabisa ya serikali na wanayasimamia, na viongozi tunapita kuangalia ni namna gani zoezi hili linakwenda kwa utulivu na wananchi wanaweza kupata huduma iliyokusudiwa.
Sawa, na labda una nini cha kuambia sasa wananchi wa wilaya ya Shinyanga ambao tayari kuna mahindi ambayo yanaweza kuwasaidia kuwavusha kwenye hii changamoto?
Rai yangu ni kwa wananchi ambao wana uhitaji, kwa sababu kushuka kwa bei hakumaanishi watu wote wanahitaji hiyo bei, na kuna wengine maisha yao kidogo yako juu wanaweza kumudu bei iliyoko sokoni. Kwa hivyo haijalishi kuna bei ya sokoni, haijalishi uwezo wa wananchi wa Shinyanga. Rai yangu ni kwamba wananchi wa Shinyanga watumie fursa hii ya mahindi yaliyotolewa na serikali kupitia ghala letu la taifa ambalo Kanda hii ya Ziwa lipo hapa Shinyanga kwetu, wajitokeze, watumie fursa hii waweze kupata chakula hicho ambacho kinatolewa na serikali kwa gharama nafuu. Lakini tu sio wachukue chakula kwa gharama nafuu, wasiende kubadilisha matumizi ya chakula hicho. Maanake baadhi ya watu wanaweza wakachukua mahindi lakini wakaenda kufanyia shughuli tofauti na kula. Kwa hiyo rai yangu, wananchi wajitokeze katika siku zote ambao katika mitaa ya hapa tarafa ya mjini mahindi yanatolewa, waende kuchukua mahindi hayo ili waweze kujitunzia chakula, kwa sababu pia nashukuru mvua pia Shinyanga sio mbaya sana. Nina imani baada ya mwezi huu wa tatu wa nne wananchi wataanza kuvuna mahindi na bado sokoni bei inaweza ikawa chini zaidi ya hapa. Lakini kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri tuvune, basi watumie fursa hii kwenda kuchukua mahindi hayo kwa gharama nafuu. Na hakuna masharti kama nilivyosema. Sharti ni kwamba ni Mtanzania mkazi wa Shinyanga. Ndio sharti kubwa. Kwa hiyo hakuna masharti kwamba utaenda na kitambulisho, sio utaenda na nini, hapana.